Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Matukio na taarifa mbalimbali za kimichezo zinakujia kupitia platform ya UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Sasa leo nimeona niweze kukuletea taarifa mbalimbali, lakini story kubwa ni ile taarifa ambayo ameweza kuizungumza Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga, na hii ni baada ya mchezo wa NBC Premier League kutamatika katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Namungo ambao wamefanikiwa kupata ushindi mnono katika siku kubwa ya leo. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza? Tunaenda kusikia ile kauli ambayo ameweza kuitoa Ali Shabani Kamwe, tukaisikie alafu baadaye tuje tuweze kuzungumza kwa kiasi kikubwa kwa kina zaidi namna ambavyo amezungumza Ali Shabani Kamwe juu ya Maxi Mpia Nzengeli. Kumbukwe ni mchezaji ambaye alishawahi kuhitajiwa na mmoja kati ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania. Sitopenda kuisema, lakini tusikie maneno yake alafu baadaye nitaendelea.
Yes, Maxi Mpia Nzengeli amestahili kuwa man of the match kwenye mchezo wa leo na ni mchezaji mtiifu kwelikweli kwenye klabu yetu. Niwape tu siri ndugu zangu waandishi wa habari, kipindi cha hivi karibuni wavimba macho fulani hivi walianza kujitumisha vimessage, kupiga piga simu, na Maxi alinionyesha kila namba na kila message iliyokuwa ikimtafuta kwamba njoo huku, sijui utafanyaje fanyaje, lakini Maxi Mpia Nzengeli akawaambia amekuja Tanzania, anayejua Yanga atacheza Yanga, na kama ikibidi kuondoka Yanga ataondoka Yanga kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, sio hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu aidha mnamjua au mnamhisi, kampeni hizi salamu. Maxi Mpia Nzengeli sio daraja lao.
Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hiyo ndiyo kauli nzito kabisa ya Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga. Amezungumza mambo mazito kwa kiasi kubwa juu ya mchezaji wa klabu ya Yanga au kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli. Kumbukwe Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye anatokea taifa la Kongo. Unaweza kusema kwamba Congolese player. Ikumbukwe Maxi Mpia Nzengeli ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza as a false namba 9, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama 11, yani natural winger namba 11. Sasa kauli ambayo amekuwa anaizungumza Ali Shabani Kamwe leo pia ameweza kuizungumza kwa kiasi kubwa baada ya mchezo wa NBC Premier League kutamatika KMC Complex, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha mabingwa wa kihistoria Young Africans dhidi ya Namungo. Lakini nafikiri ni kwamba ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa anazungumza kwa kiasi kubwa na maafisa habari wa klabu husika, sio Ali Shabani Kamwe. Tumewashuhudia watu kama kina Ahmed Ally, kina Masanza, kina Issa Mbuzo amekuwa anazungumza vitu kama hivi, lakini nafikiri ni kama funzo kwa kiasi kubwa, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli yupo kwa ajili ya kusajiliwa na timu zingine, maybe after the life in Dar es Salaam Africans au baada ya maisha ndani ya klabu ya Yanga, maybe kuna timu yote ambayo inaweza ikamhitaji. Lakini za chini ni kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo ilishawahi kumuita mtu kama au kumhitaji mtu kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo nafikiri ni kama mwendelezo au consistency ama matukio ambayo yamekuwepo, lakini inaweza ikawa funzo maybe au ikawa platform kwa klabu ya Simba kama inamhitaji mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu Ali Kamwe namna ambavyo amekuwa anazungumza moment kama hizi ni matukio ambayo yamekuwepo, lakini to be honest tunafahamu kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya top talent, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Wale wachezaji ambao tumekuwa tunazungumza kwamba ana speed, lakini pia flexibility ni kitu ambacho amekuwa anakitumia, kwa sababu ukijaribu kutafuta miongoni mwa natural wingers in NBC Premier League lazima umzungumze mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu in terms of performance ni mchezaji ambaye analipa kwa kiasi kubwa vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Kuna matukio mengi ambayo amekuwa anafanya as international classic player ambaye ana uwezo mkubwa, lakini Young Africans bado naona kwamba kwenye eneo la umaliziaji au attacking midfielder, viungo washambuliaji ambao tumekuwa tunazungumza ni moja kati ya timu ambayo ina viungo washambuliaji wengi, advanced playmaker kina Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Aziz Ki pia the same scenario, kitu ambacho amekuwa anakiofa as a club ni kitu ambacho kimekuwa kinaonekana. Kwa hiyo Kama contribution au mchango mkubwa ambayo amekuwa anauonyesha mchezaji mkubwa kabisa Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo hii inaweza ikawa maybe kama platform kama timu yote ambayo inamhitaji, either Simba Sports Club, Azam, Namungo, whatever the case, timu yote ambayo inaweza kumhitaji Maxi Mpia Nzengeli, uwezekano wa kumpata nafikiri inawezekana kwa kiasi kubwa, tofauti na kama namna ambavyo amezungumza kwamba mchezaji maybe after to compete in the Young Africans Club kuna namna ambavyo kutafuta changamoto nyingine katika timu mbalimbali, maybe kutoka barani Ulaya, Asia, wapi, whatever the case, au kwenye nchi zingine barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo. Naamini mchezaji yupo kwa ajili ya kuendeleza ile kari yake ya kucheza mpira wa miguu, hata kama ni nchini Tanzania, hata kama sio Yanga, lakini bado kuna ofa nyingine ambayo inaweza ikatokea. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema.